Mheshimiwa Chikota, nimekuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Changamoto ya mawasiliano iliyopo kata Chilangala inafanana na kata za Kitaya, Mnongodi na Namtumbuka ambazo zipo mpakani na Msumbiji na ambako kama mnavyofahamu sasa hivi kuna changamoto ya kiusalama kule. Sasa naomba mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba kata hizi kwa sasa zinakuwa na mawasiliano wa hakika ili zisaidie katika jitihada zetu.
Ziko kwenye wilaya gani? Ziko kwenye wilaya gani hizi kata?
Zipo wilaya ya Mtwara vijijini na Tandahimba ambazo zinapakana na jirani zetu wa Msumbiji. Kwa hiyo naomba mpango wa haraka wa serikali wa kuhakikisha kwamba kata hizi zote zinapata mawasiliano wa hakika. Mheshimiwa Spika, swali langu la pili ni kwamba minara ambayo inajengwa vijijini sasa hivi ni ile ya kwa ajili ya mawasiliano ya sauti tu, kwa ajili ya voice. Lakini kuna mahitaji makubwa ya internet sasa hivi vijijini, na hata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema tunataka kuboresha upatikanaji wa internet vijijini. Sasa serikali ina mpango gani wa kuboresha au ku-upgrade minara hii ili iweze kuhakikisha kwamba hata data zinapatikana vijijini?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Mhandisi Andrea Kundo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chikota, mbunge wa Nanyamba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza sana wabunge wote wa Mtwara kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupatia tunapofika katika maeneo yao ya kazi. Mheshimiwa Spika, maeneo haya ya Kitaya pamoja na maeneo mengine ya Lulindi, Tandahimba pamoja na Newala, Mheshimiwa Spika, tulishafika na kupitia fedha ambayo serikali ilipitishiwa hapa bungeni, tayari kuna miradi ambayo imepangwa kwenda kutekelezwa kupitia miradi ya mipakani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge asiwe na wasiwasi kabisa. Serikali kwa sababu dhamira yake ni ile ile ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata mawasiliano. Na maeneo ya mipakani, Mheshimiwa Spika, tunayangalia kwa umuhimu wake kwa sababu ni masuala ya kiusalama. Lakini vile vile katika kata ya Kitaya, Mheshimiwa Spika, mbunge anafahamu, mimi na yeye tulienda mpaka katika kata ya Kitaya ambapo kuna mradi wetu ambao umeshakamilika na tayari umeshawashwa na huduma ya mawasiliano tayari imeshafika katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, swala la uhitaji wa internet, kwanza kabisa mpaka sasa serikali inaboresha miundombinu ya mkongo wa taifa. Kutoka kwa upande wa kusini mpaka sasa ukitoka pale Mangaka kwenda Mtambaswala takriban kilomita 72, tunajenga mkongo wa taifa. Siku za hivi karibuni mradi huu utakamilika. Hivyo basi hata ile miradi sasa ambayo itakuwa inahitaji data, maana yake kwamba serikali imeshaelekeza watoa huduma wote wahakikishe miradi yote ambayo itajengwa kuanzia sasa iwe inatoa huduma ya 3G na 4G na kuendelea. Asante Mheshimiwa Spika.